Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitab Allah wa khayra al-hadiyu hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maashara almuslimin, tuko hapa katika kuzungumzia al-ibadatul mahjura, na hiki insha Allah taala Mwenyezi Mungu akipenda kitakuwa ni kipindi chetu ambacho tutakuwa tukiendelea nacho kila siku kuzungumza al-ibadatul mahjura, ibada ambazo kwa sasa hivi zimegurwa. Haimaanishi kwamba hakuna wenye kufanya, wako wenye kufanya, lakini kufanya kwenyewe si kama zamani zilivyokuwa zikifanywa. Watu hufanya kwa sampuli sampuli. Kuna watu mtu atazishika leo na kesho ashaacha. Kuna wengine ndo hawazitaki kabisa, hawajazishika kabisa. Wao ni swala za faradhi, swala za faradhi na wao. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, ni muhimu sana kuzizungumzia hizi ibadatul mahjura ili mtu ajue kwamba kumbe ibada hii ipo na watu wameigura. Katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya maneno ukiangalia huwa yanamwambia Muislamu kwamba usiache ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe ukifanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha na kuzigura, kuziepuka, ikawa leo umefanya, kesho umetoka, ikawa zile ibada za Mwenyezi Mungu umezipuuza, umeachana nazo. Maneno haya yanaashiria na yanamwambia Muislamu ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala zatakikaniwa zidumishwe kila siku bila ya kugurwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Anamwambia Mtume Muhammad, muabudu Mola wako mlezi wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka mauti ya kujilie. Yani wewe uwe katika ibada, iwe wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushikamane na ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuzigura, bila ya kuziacha, hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka mauti ya kufikie wewe. Mauti ndio iwe ni infisal, mauti ndio yawe yatakupambanua wewe baina ya zile ibada baina ya zile ibada ambazo kwamba ulikuwa ukizifanya. Iwe kuacha kwako ni kwa sababu ya kufa, kifo. Kifo ndio kikutenganishe na ibada. Lakini madamu wewe uko katika uhai wa dunia, madamu uendelea kuishi, pumzi wavuta, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndio pale tukaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalul a'mali, amali bora zaidi, ma dawama alaihi sahibuhu, ni ile ambayo mwenye kufanya amedumu na ile amali. Sio amefanya leo kesho amegura, sio amefanya msimu fulani Ramadhani imeingia basi amechukua amali amezifanya, Ramadhani ikiisha amezigura ibada kama zile. La, afdalul a'mal, amali bora zaidi inayopendwa na zaidi kwa Mola, madawama alaihi sahibuhu, ni ile amali ambayo yule mwenyewe Amedumu nayo amali kama ile ndio inayoridhisha na inayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maashara almuslimin, insha Allahu Taala tutakuwa na kipindi chetu cha kuzungumzia alibadatu lmahjura, ibada ambazo zimegurwa, wenye kuzifanya qalilun, ni watu wachache. Pia watu wachache wenyewe wanafanya wakiacha, wanafanya wakigura. Tutakuwa tukizungumzia, tutashika moja baada ya nyingine alibadatu lmahjura. Twaomba insha Allahu taala muwe pamoja na sisi katika kufuatilia kipindi hiki na katika kusikiliza na kuyachukua yale ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhimiza nayo, tuyashike na tuendelee kuyafanya katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, huu ni muqaddima mpaka hapa. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.